Chama hiki cha lugha na fasihi ya Kiswahili Tanzania kinakusudia kufanya kongamano kubwa la kitaifa ambalo linalenga kuwaweka pamoja wadau wa Kiswahili kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Na lengo la kongamano hili tunajadili kuhusu maendeleo ya lugha ya Kiswahili na mustakabali wake. Na kwa mwaka huu mada kuu ya kongamano hili inazungumzia kuelekea siku ya Kiswahili duniani, changamoto na fursa zilizopo. Kama tunavyofahamu, kwa mara ya kwanza lugha ya Kiswahili imepata heshima ya kuwa na siku ya Kiswahili duniani. Leo tutakuwa na siku ya Kiswahili duniani ambayo imeteuliwa kuwa ni tarehe 7 Julai. Na sasa tumeona kabla ya kufika tarehe 7 Julai tuanze kujadili kuhusu mustakabali wa lugha hii mwezi mmoja kabla, ili tuwe na makongamano ambayo watu watajadili kuhusu maendeleo ya lugha ya Kiswahili. Kongamano hili litafanyika hapa katika hoteli ya Tanga Beach Resort iliyo mkoa wa Tanga, katika jiji la Tanga, na tumefanya hivyo kwa sababu hapa ni eneo ambalo lina mambo mengi ya kihistoria ikiwemo makazi ya Shaaban Robert ambaye anaaminika kwamba ni baba wa fasihi ya Kiswahili. Na kongamano litafunguliwa na naibu katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Yakub Said Othman. Na mbali na kuwa na mgeni anayefungua kongamano hili, mgeni rasmi, tutakuwa na mgeni maalum wa kongamano hili ambaye atakuwa ni Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete, mbunge, ambaye pia ni balozi wa kwanza wa heshima wa Kiswahili Afrika, na pia Salma Rashid Kikwete ni mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Duniani.
Tujitokeze kwa wingi sana, kwani hii fursa hii ni fursa adhimu, ni fursa adimu sana ambayo inapatikana kwa mwaka mara moja. Lakini pia kama tunavyojua kwamba Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan amezindua Royal Tour, na Tanga tumesema pamoja na kwamba tunafanya kongamano la Kiswahili, lakini na sisi pia tunaenda mapango ya Amboni kwa ajili ya kufanya tour, na pia tunaenda kwa Shaaban Robert kwa ajili ya kufanya tour, ikiwa ni pamoja na kumuunga Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkono. Kwa hiyo naomba sana walimu wa sekondari, walimu wa shule ya msingi, na hata kama wewe sio mwalimu lakini una mapenzi na Kiswahili, basi unaweza ukafika hapa au unaweza ukatutafuta katika mawasiliano yetu ili ujue jinsi gani ya kujiunga na jinsi gani ya kuweza kushiriki hili kongamano.